Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma, kipindi ni Mlinzi wa Haki. Hii saa 2000 mwaka mpya kabisa na 22, watu wakuwa wamejiandaa shamra shamra mjini. Najua popote ulipo umekwisha jiandaa na jambo lako popote pale, msikilizaji wangu na jambo lako. Bwana, mimi pia na jambo langu nitakushirikisha siku moja, baada ya siku mbili nitakupigia simu. Mada tulionayo hii leo ni makosa ya kujamiana na kipengele tunazungumzia kujamiana na maharimu. Ni akina nani hawa? Inahusu nini? Kaa hapo hapo ndani ya Serengeti TV na serengetitv.com. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, mada ni makosa ya kujamiana. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Wanakusudia uzifahamu haki za binadamu, lakini pia Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante.
Unajua kumaliza mwaka sio kitu chepesi.
Mm.
Naweza kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu kutufikisha hata hii leo ni jambo jema na zuri kabisa.
Mm.
Shukrani tumrudishie Mungu wetu wa mbinguni.
Mm. Amina.
Mada tulionayo mkurugenzi hii leo ni makosa ya kujamiana. Mimi nimejipanga vyema, lakini pia mtazamaji anatamani kupata kitu kutoka kwako hasa kuhusu kujamiana na maharimu.
Mm.
Karibu sasa katika mada hii ni kujamiana na maharimu.
Asante mtangazaji.
Naam.
Tumesema tutaendelea na makosa ya kujamiana
Yes.
ambayo ni tulishasema ni sheria namba 4 ya mwaka 1998, na vipengele nimesema ni vingi.
Yes.
Nina imani wiki ijayo tutakuwa tunahangaika na kufafanua swala la ubakaji, na ubakaji tutakwenda ni wiki mbili kwa sababu ni kipengele ni kipana.
Naam.
Baada hapo tutaangalia ni shughuli gani Januari yote. Nimeahidi kwamba tuendelee kuhangaika na swala la makosa ya kujamiana katika vipengele mbalimbali, kwa sababu ni makosa ya kujamiana ni makosa ambayo kwenye jamii yetu ni tendo, unajua ni tendo la ndoa ambalo linafanyika ama kwa njia ambayo sio halali. Kwa hiyo watu wengine wanafanya kwa mazoea, lakini Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo na yenyewe kama ilivyo kwenye swala la utoaji mimba inapiga marufuku swala la ndugu kuoana, ndugu wa karibu kuoana au kufanya haya matendo ya kujamiiana, na ndio maana ikatungwa hiyo sheria na ikaingizwa kwenye kanuni za adhabu na watu wakapangiwa kabisa adhabu. Lakini unaweza kukuta watu hawajui. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha ili wajue, wasije wakaendelea kufanya kwa mazoea wakidhani labda wako salama.
Naam, shukrani sana mkurugenzi, umegusia vyema hasa juu ya hii mada ambayo tunaizungumzia hii leo, kujamiana na maharimu. Tunapozungumzia kujamiana na maharimu, nimekwisha fahamu hapo kitu fulani kwamba ni kushare tendo hili la ndoa na ndugu wako wa karibu, pengine dada, mama au mjukuu wako.
Mm. Mm.
Kwa sheria sasa ni tendo ambalo si jema. Tunaendelea kufahamishana na kuelekezana.
Mm.
Tuma ujumbe wako kupitia 0699695486 pale unapokuwa umepata taarifa ya ukiukaji wa haki za binadamu. Lakini pia moja kwa moja ndani ya studio zetu 0748 600 168. Tuma ujumbe wako ili uweze kupewa jibu, pengine kama una swali moja kwa moja na mkurugenzi wa shirika la Shabise hapa ambaye niko naye katika studio zetu. Ni kwa udhamini wa LHRC. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, turejee tena katika mada yetu ambayo tuko nayo, kujamiana na maharimu, hasa tukiwa katika makosa ya kujamiana. Sheria inazungumzaje sasa? Sheria ni ndugu wapi ambao wanazuiwa au pengine kulingana na sheria hawaruhusiwi? Mkurugenzi, hapa tuna sasa tufahamu sasa ni ndugu wapi ambao sheria inawazuia.
Undugu unaozuiliwa katika swala hili ni mtu na mjukuu wake, mtu na binti yake, mtu na mama yake, mtu na baba yake, mtu na babu yake, mtu na kaka yake, mtu na dada yake na vitu kama hivyo.
Naam. Yes. Naam.
Ndani kuna watu wa karibu, mashangazi, na haipendezi sana kwa kweli ni hao watu ambao ni wa damu moja. Haipendezi, yani ni kinyume cha sheria, vitu kama hivyo.
Naam, shukrani sana. Hao ni baadhi ya ndugu ambao wamekwisha tajwa na sheria, mtu na binti yake, mtu na mjukuu wake.
Mm. Mm. Mm.
Na tukifuatilia hata katika tamaduni zetu za Waafrika, si jambo jema, hata lipendezi katika jamii.
Mm.
Pengine umekwisha lifanya au pengine ulikuwa na mpango, acha kabisa uweze kuwa mwanajamii na Mtanzania bora na mzalendo katika nchi yako. Hapa nina SMS nyingi, lakini mmoja anasema anaitwa Robi Gati kutoka Machocho. Hivi kuzaa kwenye familia yako au kumoa binti kutoka kwenye familia yako si ni kukuza ukoo? Hilo ni swali lake Robi Gati.
Hii ni kuiga tu na habari za magharibi, watu wana imani watu kama Waarabu, nchi za magharibi, watu kama Waarabu wanafikiria hivyo wanavyofikiria Gati kwamba ujombani ni na Waswahili wengine labda kuiga, lakini sasa ni Tanzania, ukiangalia swala la kwamba ujombani, binamu ni nyama ya hamu, ni vitu ambavyo ni wanaiga tamaduni za nchi zingine, lakini sisi kwetu si vizuri, na ndio maana iko sheria hiyo.
Naam.
Mi nafikiri kuna haja ya kufuata sheria kuliko kutamani, kwa sababu kuna shida ambayo kibiolojia inasemekana huwa mnapokuwa mmefanya hivyo na mmezaa watoto hawatakuwa salama ni masuala ya utafiti, masuala ya kidaktari na vitu kama hivyo. Hata kuna wengine nafikiri hata wafugaji wanajua, madaktari kama ng'ombe, hata mifugo ya kawaida kabisa inatakiwa ubadilishe, sio iendelee kusaliana, kwa matokeo yake waga kuna madhara yanatokea. Kwa hiyo tukubaliane kwamba ukipata mwanamke, sheria ya ndoa iko wazi kwamba ukipata mwanamke kutoka nchi nyingine au kutoka ukoo mwingine mtakuja kuwa kitu kimoja, lakini hapo mtakuwa mnaleta maana ya sheria ya ndoa ile sheria namba 5 mwaka 1971. Lakini mkianza kuoana ndugu, mimi nafikiri sheria yetu haikai hivyo.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mwema, mkwisha mjibu vyema kabisa Robi Gati.
Mm.
Lakini pia nikirejea hata kwenye Biblia imeandikwa mtu atamwacha baba yake na mzazi wake, ataambatana na mkewe, na yule mke ataacha familia yake, wataambatana na mmeo wawe mwili mmoja.
Mm. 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 Ndio.
Kwa kuna kitu cha kujifunza hapo kwamba mimi niache familia yangu na mwingine aache familia yake, na then ndipo tutakapoungana kuwa kitu kimoja.
Good, good.
Kitu hapo umekwisha kujifunza mtazamaji.
Una akili sana.
Na tuendelee katika naam.
Sio tuoane.
Yes. Na tuendelee mkurugenzi, mada umekwisha mwelezea vizuri hapa sababu zinazopelekea sasa swala hili kujitokeza hasa katika jamii zetu. Watu wana maadili, lakini bado vitu hivi vinaendelea kujitokeza. Nini tatizo?
Ndio kukosa maadili kubwa sana, ni kukosa maadili na urahisi wa kupata mteremko kwamba huyu umemzoea, umempata kwa rahisi.
Naam.
Yaani ni maamuzi ambayo wanachukua watu kwa sababu ya kukwepa majukumu. Yaani unatafuta kitu ambacho labda ni rahisi kupatikana, ukosefu wa maadili, na tabia mbaya, na akili mbaya. Na nafikiri si jambo jema. Tupende kusema tu limeharamishwa na watu wajue, wasiendelee kufanya makosa.
Naam, shukrani sana. Kwenye meseji hapa anasema naitwa Christopher Joseph kutokea Mugumu Serengeti. Anasema anashukuru sana Serengeti kwa kutupatia ujumbe mwema huo kutokea hapa Serengeti TV. Tunashukuru sana. Naam, mkurugenzi, chukue break fupi, tukirejea tutaendelea.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, turejee sasa, tunapelekea hitimisho katika mada yetu ambayo tuko nayo hii leo, kujamiana na maharimu. Tumekwisha fahamu ni nini, lakini pia tumekwisha fahamu ni ndugu wapi ambao hutakiwi kujamiana nao hasa katika tendo hili la ndoa. Na mkurugenzi, sasa kisheria, sheria inazungumzaje? Adhabu gani apate mtu huyu ambaye ana kosa la kujamiana?
Adhabu kwa kosa la kujamiana na harimu.
Naam.
Adhabu ya kwanza kwa mwanamume aliyefanya kosa la kujamiana na harimu wake, kifungo cha miaka isiyopungua 30 kama harimu wake alikuwa na miaka 18 au chini yake, na kifungo cha miaka isiyopungua 20 kama harimu alikuwa na umri wa miaka 18 au zaidi. Kwa hiyo utakuta adhabu inakuwa kubwa kwa yule ambaye alikuwa na umri mdogo. Kwa hiyo kulikuwa na juhudi za kumshawishi, lakini huyu mkubwa naye labda walikuwa na akili kuweza kufikiria, basi adhabu inakuja yani zaidi miaka isiyopungua 30 kama harimu alikuwa ni mdogo chini ya umri wa miaka 18. Miaka 20 kama yule harimu alikuwa na umri wa miaka juu ya 18. Lakini hiyo ni kwa mwanamume. Kwa mwanamke aliyetiwa hatiani kwa kosa la kujamiana na harimu itakuwa ni kifungo cha jela cha maisha. Mwanamke ameamua kufanya kitendo na chini ya miaka 18. Kwa hivyo mwanamke huyo amemshawishi yule, haitofautiani na ubakaji. Adhabu yake imekuwa anaenda mwanamke huyo anaenda miaka 30. Mwanamke aliyetiwa hatiani kwa kosa la kujamiana na harimu itakuwa ni kifungo cha jela maisha, na fidia kwa harimu huyo fidia kwa miaka isiyopungua 30 kama harimu wake alikuwa na umri chini ya miaka 10. Nirudie hapo, adhabu kwa mwanamke aliyetiwa hatiani kwa kosa la kujamiana na harimu itakuwa ni kifungo cha jela cha maisha Na fidia kwa harimu au miaka isiyopungua 30, maisha au miaka isiyopungua 30. Na ujue kabisa amefanya tendo hilo kwa yule kijana wa kiume ambaye yuko na miaka chini ya miaka 10. Kwa hiyo mimi wakati naisoma sheria hii niliona inafanana na ubakaji. Ina maana kwamba kumbe wanawake wanabaka. Tumekuwa tuna kanuni ya kujua wanaume ndio wanaobaka mahakama zote. Wewe Prince Emma, ushawahi kusikia mwanamke anabaka?
Ni kitu ambacho unaweza ukakielezea mtu akaona kama hakina maana.
Lakini sasa ukiangalia sheria hii inaonekana kabisa kumbe wanawake nao wanabaka. Na ndio maana adhabu imekuwa kubwa. Adhabu imekuwa kubwa, maisha au miaka 30.
Naam, shukrani sana mkurugenzi. Sheria imetoa vyema vizuri na imeelezea vizuri adhabu hizi. Lakini swali linakuja, kwa nini uingie kwenye adhabu kali kama hii wakati we ni mtu ambaye unajielewa, unafahamu kabisa kwamba we ni mtu mzima? Tumia akili ili uweze kujiepusha na haya ambayo ni mabaya. Kuingia katika mwaka mpya kabisa 2022, hakikisha Watanzania tunaishi kwa uzalendo wetu. Taifa letu ni la amani, taifa letu ni la uzalendo. Tutumie akili lakini pia tutende yale ambayo katiba za nchi zinaelekeza. Na mkurugenzi, tunaelekea mwishoni kabisa kipindi chetu ambacho kinadhaminiwa na LHRC, Legal and Human Rights Center. Naam, ukiwa ni mzazi lakini pia ni mtu ambaye umekwisha jifunza sheria, ujumbe wako sasa kwa wale ambao pengine wamekwisha kusikiliza, hasa kulingana na mada hii ambayo tuko nayo, kujamiana na maharimu. Kama una ujumbe, karibu.
Mimi binafsi mtangazaji, kama nilivyosema wiki iliyokwisha, ni waase ndugu na jamaa kuacha tabia hiyo.
Naam.
Ndugu waache tabia hiyo. Tumesema kuna madhara ya kisayansi, lakini tumesema pia adhabu kubwa sana zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pende kushauri tu kwamba wale ambao walikuwa wanataka kufanya jambo hili au walikuwa wanaendelea kufanya jambo hili na jamii inanyamaza. Binafsi mi naamini jamii wanaona na wananyamaza, lakini kupitia kipindi hiki na mafundisho haya sasa, kama kuna mtu ambaye anafanya mahusiano au ameshaoa au anafanya mapenzi na ndugu yake, toweni taarifa. Toa taarifa, namba nilitoa wiki iliyokwisha, nirudie tena 0787263477, 0787263477. Elezea tu, sisi tutahifadhi taarifa yako, lakini sisi tutachukua hatua. Si mchezo mzuri na haileti tabia nzuri kwa maadili ya jamii. Unamuoa dada yako, unakaa na mama yako, unazaa na mama yako, unazaa na dada yako, unamuoa binti, mama mzima, unachukua mjukuu wako, unaanza kumfanyia matendo hayo mazito. Kwa hiyo nifikiri huo ndio ujumbe wangu wa leo.
Naam, shukrani sana mkurugenzi wa shirika la Shadise cha Mlinzi wa Haki. Nikutakia siku njema lakini pia heri ya mwaka mpya. Mimi ni Prince Emma, bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.